Angalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, na karibu sana kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, kwa moyo mkunjufu kabisa, karibu tena mtazamaji. Na kipindi hiki huwa kinatupatia fursa ya kuweza kukutana na watu mbalimbali wenye alama ndani ya visiwa vya Zanzibar, Tanzania na nje ya Tanzania. Na leo tena tuko naye mzee wetu na mkongwe kabisa, mzee Enzi Talib, ambaye mara kwa mara tumekuwa tukipata fursa kupitia Sema Nasi na kuweza kupata dondoo muhimu, lakini pia hasa sisi vijana wenye umri huu kuweza kupata historia na vitu muhimu na vitu tunu katika taifa letu la Tanzania, hususan katika visiwa hivi vya Zanzibar. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Habari za siku?
Salama tu.
Mashallah, tumefarijika tena ziara yako hapa kuja kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi.
Asante.
Kwa kweli uwepo wako basi ni heshima kwetu.
Asante, nashukuru.
Naam. Mtazamaji, basi karibu sasa na moja kwa moja mzee Enzi, ningependa kwanza kujua, tunasikia hasa vijana wenye umri wa kwetu tunaambiwa Zanzibar kujiuzulu mwiko, kitu hicho hakipo, lakini pia tunaweza tukavuta taswira pia. Kuna kipindi hapa visiwani Zanzibar umeme ulizimika takriban miezi mitatu. Tulitarajia pia waziri husika atajiuzulu, lakini waziri hakujiuzulu, na sasa tumekuwa tukileleka sasa kwa Zanzibar, hata kiongozi akifanya vibaya, akifanya uzembe, akiteleza, ni nadra kutumbuliwa au yeye mwenyewe akachukua ungwana nafasi ya kujiuzulu. Hii hasa katika historia ya mapinduzi mpaka leo tumetimiza miaka 60 ya mapinduzi. Nini hasa ambacho umekishuhudia juu ya kujiuzulu kwa viongozi mbalimbali katika nyanja mbalimbali za serikali?
Asante. Kwanza nishukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikushukuru na wewe na management yako nzima kwa kunialika tena, kwa kuniita tena kupata ufafanuzi kwa yaliyotokea hivi karibuni.
Naam. Asante. Naam. Naam.
Kwanza nianze kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi.
Naam.
Rais amefafanua vizuri sana katika hotuba yake ile ya kukaunta yale maneno ya yule kijana kusema kwamba kujiuzulu hakujawahi kutokea wala si utamaduni wetu. Sasa rais amejibu vizuri sana kwa kweli, na wote ambao walimsikiliza Rais Dr. Hussein Mwinyi katika hotuba ile nadhani wamepata akili. Kivipi? Kwanza Dr. Hussein Mwinyi alijitolea mfano yeye mwenyewe alipotaka kujiuzulu, hakukimbilia kwenye vyombo vya habari. Alikwenda kwa Rais Kikwete akamwambia imetokea moja mbili tatu, nataka kujiuzulu. Rais Kikwete akamjibu kwamba ile ni ajali, imetokea ajali, hakuna haja ya kujiuzulu. Sasa kauli ya Rais Hussein Mwinyi ile ni funzo. Kumbe unapotaka kujiuzulu kwa maana ya kubeba responsibility, hata kama kosa si lako, maana yake wewe unakwenda kwa aliyekuteua. Kwa hivyo Dr. Hussein Mwinyi amekwenda kwa Rais Kikwete kwa dhamira yake ile. Rais Kikwete akamjibu hapana, ile ni accident. Lakini baba yake Ali Hassan Mwinyi alitaka kujiuzulu, ikawa hivyo hivyo, lakini akaja akajiuzulu mara mbili. Alijiuzulu wakati wa Rais Aboud Jumbe. Wakati wa Rais Aboud Jumbe, Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Aboud Jumbe rais, pia makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa waziri wa nchi, na katika kazi zake hii Zanzibar ina mambo ya ajabu.
Naam.
Mzee Ali Hassan Mwinyi, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza, akienda kwa miguu, anatoka Ikulu anakwenda kwake Makadara kwa miguu,
Wakati ni waziri.
Waziri wa nchi. Lakini bwa mkubwa yule alikuweko pale, mzee Aboud Jumbe, sijui walikuwa na nini wenyewe, kwa sababu wote walimu wale. Lakini alifanya scenario ezifu mzee Ali Hassan Mwinyi asiwe happy. Lakini mzee Ali Hassan Mwinyi kwanza mvumilivu, msikivu, lakini ana akili sana katika kukaunta mambo ya adui zake. Kwa hivyo mzee Ali Hassan Mwinyi alinyamaza kimya, hakusema kitu. Alipewa gari Land Rover inaitwa 110, siku hizi magari yanaitwa 110, akanyang'anywa, akawa anakwenda kwa miguu, anakwenda kwa miguu, anarudi kwa miguu, kwake anakaa Makadara. Mzee Ali Hassan Mwinyi yapo mtu mzima, yupo, kamuulizeni. Na nasema hadithi hii, mimi niko Ikulu pale. Anakwenda kwa miguu, anarudi kwa miguu. Ni nani? Waziri wa nchi, ofisi ya nani? Ya rais. Huyo ndo Ali Hassan Mwinyi. Ilipotokezea sasa kupata urais wa Zanzibar, hakumfanyia kisasi Aboud Jumbe. Ilipotokea akapata urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakumfanyia kisasi Aboud Jumbe. Alimpa heshima yake, alimpa misaada yote. Kigamboni kule alipoondolewa na Nyerere, akafungwa kifungo cha ndani, akawekwa kule. Ali Hassan Mwinyi alipokuwa rais hakumuondoa kule, akabakia kwa chakula Jumbe kwao, Kigamboni kwao. Hii Jumbe Jumbe hii asili yao kule, akamuheshimii mpaka sasa. Nasema kama alivyosema Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba kujiuzulu uzulu si jambo la ajabu. Zanzibar washajiuzulu mawaziri karibu 6. Nije katika utalii.
Naam.
Katika utalii na watu wawili wa hai mpaka leo waloshika kurugenzi za utalii. Kwanza Maalim Abdalla Mwinyi yu hai, pili Mzee Walidi Fikirini na wengine. Na mimi ndio nilikuwa muhariri wa jarida la utalii ambao tulipata zawadi kutoka World Tourist Organization kwa sababu jarida tulikuwa anatoa Maalim Abdalla Mwinyi lilikuwa the best. Lakini mwenyekiti wa kamishni ya utalii akaja mwingine, marehemu Isa Ahmed, akafanya vizuri. Lakini huko nyuma huko sera ya utalii kupitia sheria ya rais ilikuwa mtalii yoyote akiingia Zanzibar lazima ajistiri mwili wake, na Baraza la Mapinduzi lilipitisha katika kauli namba 4 ya Baraza la Mapinduzi, mimi copy now, mimi naweka kumbukumbu nazo, kwamba mgeni yoyote, mtalii yoyote akiingia whether airport au bandarini, lazima ajistiri mwili wake.
Hiyo sheria ipo, imefutwa?
Ipo mpaka leo. Inawezekana kwamba imekuwa eluded kwa sababu tumefanya sheria nyingi, lakini sheria imepitishwa, vikawekwa vitenge airport, vikawekwa vitenge bandarini. Watalii wote wanakuja wanapewa vitenge. Na alisimamia, alipewa kazi hii, kuna mtu anaitwa Abrahman Nylon, kijana wa Kizanzibari mwenye asili ya Afrika Kusini, ndio alipewa kazi hiyo na Mzee Karume. Msimamizi wake mkuu alikuwa marehemu Hassan Diria. Hassan Diria wakati ule alikuwa mshauri maalum wa shughuli za jumuiya za wafanyakazi, lakini akisimamia masuala ya maadili na instructions za Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo watalii wote wanakuja airport pale walikuwa wanavaa vitenge, wanapewa vitenge, hawendi uchi. Lakini waziri wa masuala ya utalii ambaye naye alijiuzulu anaitwa Maliki Haji. Huyu Maliki Haji siku moja katika mambo yake akajisahau, vitenge vilipungua pale airport.
Naam.
Wakaja watalii pale, watu wanataka vitenge, hakuna. Alipoambiwa Maliki Haji vitenge vimeisha, ndio Waafrika sisi, ukipata pesa ucheo na takabar. Akajibu Maliki Haji, asema nifanye nini? Hivi vimetenga, vimekwisha, vitakuja kesho. Akajiuzulu kwa ushahidi kabisa. Na huku kujiuzulu kuko namna mbili. Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi alivyotaja ile huyu nani huyu Simai, kwa nini hakusema kweli?
Bwana Simai.
Rais Hussein Mwinyi ile aliisemea diplomatically, lakini mara nyingi unaambiwa jiuzulu, unaitwa kwenye Baraza la Mapinduzi unaambiwa jiuzulu, na katika kuambiwa unaambiwa sasa, alafu uambie umma kwamba umeamua wewe. Sijui unanifahamu hapo. Sasa hizi ndio kanuni za kiserikali kwamba unapofanya shughuli za pamoja na ndani ya serikali, watu hawajui serikali, ndani ya serikali kuna kitu kinaitwa collective responsibility ambayo rais alizungumza vizuri sana Hussein Mwinyi. Collective responsibility maana yake nini? Maana yake jambo lolote linaamuliwa mle ndani lazima ulikubali, kama vile chama cha Giningi, chama cha Wanga, si Giningi? Shura ya Giningi itakaa Giningi, utaambiwa bwana wewe Enzi Talibu, mlete mtoto wako unampenda tumle hapa. Enzi Talibu hataki, manake ujiuzulu. Ukiendelea kuwepo jambo ambalo litakufika usilaumu. Na serikali ndio hivyo hivyo.
No.
Jambo ambalo hukulikubali ndani ya Baraza la Mawaziri au ndani ya Baraza la Mapinduzi, kaa upande mwenyewe. Hizo ni kanuni za msingi za serikali. Sasa Dr. Hussein Mwinyi alivyozungumza vile kwamba huyu angesema kweli. Sasa hakusema kweli. Na ninajua kwa nini hakusema kweli. Bahati nzuri mimi Simai namjua tena uzuri sana. Baba yake mimi jamaa yangu Twamuyuni huko, jamaa yangu kabisa. Mimi nilipokuwa mkurugenzi wa ofisi ya waziri kiongozi, yule Simai alikuwa anakuja ofisini kwangu siku zote kutoka advice sijui nini nini. Yeye toka mwanzo alikuwa na interest ya shughuli za jamii. Hodari kijana, alikuwa na usudu siasa siasa hivi kidogo, lakini si mwana siasa, na ali prelude, alimpenda sana Obama, ule mwili wake wembamba na nini. Alikuwa anakuja ofisi, kamuulizeni mimi mkurugenzi pale, anakuja ofisini kwangu kutaka advice za kisiasa, kwa sababu alikuwa tempted kuingia katika mambo haya. Kwa hivyo namjua zaidi ilipokuja hizi shughuli za busara, muziki za busara hizi, akaingia mle. Na hii muziki hii inakuwa kama activity za kijamii, kila mtu na interest yake. Lakini pia akaingia katika mambo ya maandishi haya. Kuna mtu anaitwa Javed hapa, mpiga picha mzuri sana, akaestablish hapa, Simai akaingia mle ndani, na yeye Simai mtundu mtundu hivi na nini na nini. Sasa aka raise from there.
No.
Sasa to make short, tuje katika hii mada yetu ya utalii. Sasa Rais Hussein Mwinyi alipomwambia huyu hakusema kweli kwamba whatever the case ilivyokuwa, kama mwenyewe anasema mazingira ya kazi hayakuwa conducive, hayakumruhusu. Sasa si angerudi kwa rais ndio alomteua? Angerudi kwa rais akamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi naona lakini katika kanuni ya kufanya kazi ya serikali, mimi nasema with experience, wala situngi. Kazi ya serikali yoyote, uwe vyovyote vile, uwe waziri, uwe nani, sema kweli kama alivyosema Dr. Hussein Mwinyi.
Lakini je, kuna uhuru wa kusema ukweli?
Kwani unajua kitu ukweli, unajua wewe manake ukweli? Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dr. Kinsey, ameandika kitabu chake, anasema The Omen of Truthfulness. Lakini wanasiasa, hata mzee Karume aliwahi kusema ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Talk the truth, sema kweli hata kama jambo linakera, sema kweli, kwa sababu ukweli ndo una finalize situation nzima ya hamu yako. Kwani kila mtu mkweli? Unaweza kumwona mtu shekhe, ustazi, si kumbe bora wewe kuliko yeye, hana ukweli.
Na naam.
Sasa ndio maana nakuja, ngoja nisikilize. Sasa katika utendaji wa serikali, mimi na uzoefu mkubwa kweli kweli. Utendaji wa serikali katika ngazi zote, hata katika ngazi ya rais, Rais si mtu. Rais si mtu, rais ni taasisi, presidency. Na rais anaweza kuondoshwa tu, kufukuzwa, kujiuzulu. Sio Aboud Jumbe tumempigia kura na kila kitu, kila Dodoma kaondolewa. Sasa anavyosema Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba huyu kijana angerudi kwa aliyemteua, akaeleza zile sentiment zake. Huyu aliyomteua pengine angempa ushauri zaidi kama yeye Rais Hussein Mwinyi alivyojitolea mwenyewe. Narudia tena, alivyokwenda kwa Kikwete, baba yake Ali Hussein Mwinyi vile vile, ilipotokea crisis kule Mwanza, akajiuzulu mzee Ali Hassan Mwinyi. Sasa hizi culture za kujiuzulu kwa Zanzibar ni old kuliko hata bara. Huyo Maliki Haji kazulu, kuna makamishna wa polisi wamejiuzulu hapa, kila Kisasi, kina nani, kuna mawaziri nyuma wamejiuzulu, kuna huyu Mwakanjuki marehemu alijiuzulu, Diria alijiuzulu, Ali Sultani Isha alijiuzulu. Sasa kwa sababu hawa vijana wa leo ni vijana, alafu hawasomi history, ndio mtu anarukia tu, hili jambo geni, si kwa Zanzibar si geni. Na jingine naweza kukwambia, lolote ambalo linafanyika Zanzibar halifanyiki nchi yote duniani.
Una maana gani?
Ehe, na maana kwamba Zanzibar imejaliwa, watu wa Zanzibar wamejaliwa ni kwanza ni self-centered in the way kwamba wanajisikia sikia hivi. Sote sisi Wazanzibari sote tunajisikia sikia hivi.
Mamwinyi.
Mamwinyi ewa. Ushanifahamu? Sasa na wazee wa zamani, rika langu na wazee wa nyuma, wamekuwa katika different culture. Hata katika viongozi wa serikali, viongozi wa leo wote wa serikali, na mimi nathubutu kusema kweli, tatizo la Hussein Mwinyi ambao analipata sasa hivi, anateua vijana wadogo mno, kinyume na taratibu za msingi za weledi wa ile dhamana mtu anapewa. Hawana training. Sisi tulipoteuliwa tumepelekwa kwenye training. Mimi binafsi na wenzangu wengine tumepelekwa chuo cha Kivukoni,
Kigamboni.
Kigamboni pale, kufundishwa ukurugenzi nini, uwaziri nini. Lakini pia pale tumefundishwa mtu akiwa rais si mwanao umemzaa, akiwa rais huyo si mwenzio, kwa sababu ile environment akisha kuwa rais huyu kwa sababu ule urais presidency ni taasisi ile, yale mazingira yenyewe yale yanamfanya hata wewe kumgusa umgusi yule.
No.
Utasema tu Hussein Mwinyi rafiki yangu leo, ukitaka kumpa mkono ule utashika adabu yako kwa yale mazingira. Hiyo ndio presidency. Sijui unaelewa what I'm talking about.
Nakufahamu.
Kwa hivyo unaposema wewe serikali hivi au yeye nani huyu Simai maneno yake, we serikali inatishwa.
Bwana Simai.
Kuna serikali duniani inatishwa? Hakuna serikali duniani inatishwa. Serikali haitishwi wala haitishiki, kwa sababu kuna mambo ndani ya serikali mimi sitaki kuyataja hapa. Sina haja ya kutaja mambo ya ndani ya serikali ambayo nayajua. Sina haja ya kutaja majina ya watu wakubwa waliodondoshwa na serikali yenyewe.
Lakini mzee, shida iko hapa. Mheshimiwa Simai alikuwa ni mtendaji wa umma na ametumika kwa muda ambao alijaliwa kutumika. Sasa maswali mengi yamekuja kwenye jamii. Kila mmoja anataka kujua. Simai hakueleza ukweli, serikali haikuweka bayana kwa nini amejiuzulu. Sasa badala yake sasa hivi tunasikia minongono mbalimbali ambayo ipo, na nimesikia kwa mtu mmoja mashuhuri pia mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi, japokuwa siku za karibuni, miezi ya karibuni tuliona amenyang'anywa ule wanachama, lakini nasema Simai amekuwa mzalendo kwelikweli kwa Zanzibar na ndio maana amejiuzulu. Hapo unasema kuwa aliambiwa ajiuzulu. Nini?
Sikiliza nikwambie.
Naam. Naam.
Kwanza Simai hakuwa kada wa Chama cha Mapinduzi.
Mpaka sasa ni mwakilishi wa
Ngoja nikwambie wakilishi ndio nini? Nakwambia hakuwa kada. Hakuwa committed kada ideologically wa CCM. Simai hakuwa kada ideologically wa chama cha Afro Shirazi.
Simai hakuwa kada kwa maana ya security responsibility wakati unapewa ile dhamana ya uwaziri, lakini Simai si mwanasiasa. Narudia tena, au umeyafahamu haya maneno nakwambia?
Nimefahamu.
Sasa ili wewe uwe mtu trustful, wataalamu wa siasa, sayansi ya siasa wanasema ushibe itikadi, ideologically ushibe. Na mtu aloshiba itikadi hayumbi. Yoyote unamuona katoka kaingia chama hichi, huyu hakushiba itikadi.
Kwa hiyo nataka kutambia Chama cha Mapinduzi sasa kinapoteza mwelekeo, sasa kinaweka watu ambao hawana uzoefu.
It is true, you are absolutely right. Sisi wakati wetu sisi, wewe utaingia CCM, utapewa cheo CCM, huna mafunzo, huna itikadi, huna commitment. Jengine katika suala lako hilo hilo, mimi nakwambia, wakati wetu sisi mawaziri wote wa serikali walikuwa accountable pale Kisiwandui. Leo unamuona waziri gani anakwenda pale? Pale Kisiwandui kulikuwa na ofisi maalum ya mawaziri wote wanakwenda. Kuna ofisi pale, na at recently hata wakati wa Shein huyu alikuwa Haji Omar Kheri ana ofisi wake kama chifu, alikuwa na ofisi wake pale. Mawaziri wote they go there. Sasa waziri gani anakwenda pale? Hawa mawaziri wetu sasa hivi wote wanaona wakubwa kuliko chama. Nisikilize, hawa mawaziri hawa wanaona wakubwa kuliko chama. Nani anakwenda pale mpaka aitwe? Wakati wale wametokana na nini? Na chama. Uwakilishi wako umetokana na chama, uwaziri wako umetokana na chama kupitia uteuzi wa rais. Sasa ukiwa huna commitment, hujashiba ideologically, utafanya unavyotaka, which is wrong. Umefahamu? Sasa Simai alichofanya tena, mimi kijana Simai huyu namshauri huyo aiombe radhi serikali. Aiombe radhi kivipi? Kwa kadri anavyokwenda kwenda huko kwenye mitandao, anaonyeshana vidole na rais. Juzi tu nimeona kenda pale kwenye ofisi ya magazeti pale, kanunua magazeti. Wewe ushatoka, when you are out of the system, nyamaza kimya, stay quiet.
Lakini mpaka sasa tunamuona Mheshimiwa Simai yuko kimya, ameita kwenye kamati ya maadili. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari wamefanya mahojiano, hakuzungumza kitu baada ya kuwa
Ngoja, kamati ya maadili ipi?
kunako jimbo lake huko kwenye jimboni ameitwa.
Sikiliza nikwambie, kwani Ali Karume hakuitwa kwenye jimbo lake?
Naam. Naam.
Wale wana mamlaka ya kumwita nani? Wenye mamlaka chama chenyewe kaitwa Dodoma. Mimi nakijua chama, mimi nilikuwa katibu msaidizi mkuu daraja ya kwanza.
Naam.
Wenye accountability ya kuhoji ni Dodoma peke yake.
Dodoma hawajahoji kwa mantiki hiyo.
Ndio.
Sasa wananchi wana maswali mengi, wanasema kilichomuathiri Simai ni mgongano wa maslahi baina yake yeye na Rais Mwinyi. Ili unalizungumzia?
Sikiliza, ngoja kwambie. Hivyo wewe unagongana na baba yako alikuzaa? Wewe una maslahi, Simai ana maslahi gani kugongana na Hussein Mwinyi? Hussein Mwinyi rais yule. Si yule ni rais. Sikishatoka sasa hivi Simai. Naendelee na vingonongono vyake hivi kama ataonekana nje yule. Mimi najua system nakwambia.
Kwa hiyo nataka kumaanisha hakuna uhuru wa kujieleza.
Upo uhuru lakini unajieleza vipi? Sikiliza nikwambie bwana. Kwani mimi sisemi maneno? Unapozungumza chunga ulimi wako. Chunga ulimi wako na mamlaka. Unajua mamlaka? Huu ulimi wako, mamlaka bwana. Yoyote duniani ni absolute. Mamlaka ni nini? Absolute. Serikali yoyote duniani haina msalie mtume. Serikali haina msalie mtume, haina dini, haina itikadi. Hiyo ndo serikali. Na ndio maana kwa mfano nikupe mfano mwingine, unaona tunarukaruka lakini turudi kwa Simai.
Naam.
Sio Othman Masoud huyu, si makamu mwenyekiti wa TSC, lakini anavyokwenda kwenye shughuli zake za chama analindwa na nani?
Naam. System yote yani.
System yote wale pale wako kazini pale, wanamfungulia milango, wanafunga. Othman Masoud anasema maneno yake pale yanapingana na misimamo ya serikali. Wale maofisa wanaomlinda wanashughulika, wao wanafanya kazi yao ya kidola pale. Si unanielewa? Sasa unaposhindana na ile dude serikali, Unaposhindana na mwenye mamlaka, you are killing yourself kidogo kidogo, kama mwenye maradhi ya kansa. Na hii tumeona. Nitatoa mfano mwingine tena, huko yuko kijana mmoja kafa sasa hivi maskini, nimefanya naye kazi mimi. Alikuwa akipendeza sana, committed kweli kweli, akatoka CCM akaingia kafu, akasema maneno yake yote aliyokuwa anayajua. Maana huyu alikuwa afisa usalama huyu kijana. Alipotoka akasema yote. Alipotemwa kule kafu akarudi CCM, akaingia nyumbani kwangu, nikamwambia wewe una wazimu wewe. CCM atakupokea, watakutumia kisiasa, alafu anakupiga na chini, huji juu tena. And that is politics. Ukiwa sio mwanasiasa bobezi, unayumba. Na ndo huyu Simai anashindana na Dude asoliweza. Vipi?
Naam.
Anashindana na Dude asoliweza. Halafu hii kauli ya kusema kwamba hii ndio mara ya kwanza Zanzibar hapa, hii kazaliwa jana, sema hapa mara ya kwanza, sema hii kazaliwa jana. Mambo yaliyotokea hapa, hata baba yake Mohamed Said alimfika. Huyu baba yake huyu alimfika. Baba yake alikuwa ndio mtendaji mkuu wa kwanza wa Kasta, Mohamed Said.
Lakini kupitia Chama cha Mapinduzi, pamoja kwa wewe ni mzoefu, waziri kujiuzulu, hii inaleta taswira gani hasa ndani ya chama?
Ngoja nikwambie, nyinyi hamjui siasa. Wewe unafikiri kujiuzulu kwa Simai kumeleta taathira kwenye chama na kwenye serikali? Hata siku moja. Kwanza imeondoa takataka. Unajua maana takataka wewe?
Naam.
Chama na serikali hakiumbishwi. Chama dola hakiumbishwi. Na nchi zote, mimi siku zote natoa mifano ya Uchina, Urusi, Cuba. Kule China kule wanaweza kauliwa watu milioni 10. Serikali haijali kule kwa sababu wakifa milioni kule kuna 1 billion. Sasa nyinyi 10 mnataka kuchafua misimamo ya serikali, sera na nini, haiwezi. Kwa hivyo kujiuzulu kwa Simai hakujayumbisha chochote, nakwambia.
Watu wanasema pia huenda kaadhibiwa kwa sababu kauzungumza ukweli ambao jamii au serikali haikutaka ukweli ule utoke.
Ngoja nikwambie.
Kauli yake aliyozungumza kwamba Zanzibar pombe imekuwa haba. Zanzibar inaongoza kwa kuuza pombe, lakini ni swala ambalo kama limefichwa.
Ngoja nikwambie.
Sasa Simai amekuja kuliibua hili.
Ngoja nikwambie kitu. Si kweli. Simai ana duka pale Mercury pale Forodhani. Wewe unajua ule mkahawa wa Mercury unauza nini? Do you know that? Wewe unafikiri serikali haijui? System haijui? Kwani Rais Hussein Mwinyi aliyosema labda wewe uniteseke pombe pombe hivi, hakutaka kufafanua tu rais. Sasa tatizo la Simai na vijana wengine hawa wanapata madaraka, wanapata pesa, wanafikiria kwamba kishapata uwaziri ule kwamba anajua kila kitu. Hapana, wanafikiria kwamba kwa kuwa yuko karibu na rais, rais ana urafiki. Rais sawa sawa na simba anayefugwa. Wewe unafuga simba au paka, anakupandia mapajani nini nini, iko siku sana kuparura mwenyewe.
Mzee Baraka Shamte amesema kuwa sio Simai, Simai kafungua milango na huenda wako mawaziri wengi ambao sasa imekuwa ni mzigo kwao na wanataka kujiuzulu wakati wowote, lakini hofu. Kwa hiyo Simai amefanya kuwafungulia mlango. Wewe hilo unaliamini?
Sio kuliamini. Baraka Shamte mimi kakangu, nimefanya naye kazi, nimefanya naye kazi kilimo, nimefanya naye kazi. Baraka Shamte ni kada mzuri sana, ni kada mzuri, hodari wa kazi, nimefanya naye kazi mie. Lakini kilichomponza sasa ile kujisikia kwamba ni overall knowledgeable. Sasa hakuna duniani mtu anajua kila kitu, hata ukiwa na elimu wewe una elimu, kuna mwenzio mwenye elimu anakuzidi. Sasa Baraka anaheshimika sana, Baraka in the system anaheshimika, chamani anaheshimika, lakini ile attitude ya bold, wazungu wanasema bulldozing could Una borderlines kwamba you can talk anything. Si, unafahamu? You can talk anything. Sasa mwenye madaraka, mwenye mamlaka, huwezi ukamzungumza kwa sawa sawa na wewe. Sijui unanielewa? Mwenye mamlaka. Sasa Baraka, hatumzungumzi Baraka kama ana baraka, ni hodari wa kazi, kada tena hodari kwa kweli nakwambia. Lakini sasa unavyojilinganisha na mtu ambaye ana mamlaka, na hayo ndio anampata Ali Karume hivyo. Ali Karume na Baraka wanafanana fanana kidogo kwa background yao. Baraka ni prince yule, baba yake ndio waziri mkuu wa kwanza hapa Mohamed Shamte. Kwa wakati ule waziri mkuu mtu mkubwa hapa, lakini kapingana babake, lakini ile harufu ya uprince ya Waridi anayo. Ali Karume vile vile, baba yake ndio rais wa kwanza, shujaa wa mapinduzi, kamanda. Ndio unaziona zile kauli zile, hawa maprince hawa. Na mtu akiwa prince hivi bado anajisikia sikia, anataka awe vile vile tu. Si unanielewa? Sasa mwanangu huyu Simai anachofanya, mimi nasema is wrong. Na kanuni ya politics, kuna profesa mmoja anaitwa Profesa Ilhat, Mjerumani. Mimi nimesoma Ujerumani. Huyu Mjerumani anasema vipi kwa Kijerumani, lakini tafsiri kwa Kiswahili. Anasema unaposhindana na mti mgumu, kuna miti hii mbalimbali, kuna miti migumu. Unaposhindana na mti mgumu unaumia mwenyewe. Profesa huyo.
Naam.
Kwa hiyo nakuja kijana wetu huyu sasa kajiona yeye is too big kuliko rais aliyomteua, na ndio maana Rais Hussein Mwinyi akasema huyu kijana angekuja kwangu, akasema kweli, sio kuruka tu katika vyombo vya habari.
Naam.
Akasema nimepeleka barua usiku, sijui wewe unapeleka barua wewe nani? Sijui unanielewa.
Naam.
Rais hapelekewi vitu usiku, wana mwanga. Rais ana vyombo vyake. Halafu nataka nikwambie kitu wengi hawajui. Kuna waziri na waziri. Vipi kuna na waziri?
Kuna waziri Nini mantiki yake?
Mantiki yake kuna waziri akiamka asubuhi tu anakutana na rais, ama anaitwa ama anakutana naye for consultation. Na kuna waziri mpaka kikao cha mawaziri. Si hiyo ishanipata hapo?
Naam.
Influence wise. Sasa waziri huyu na waziri hao ni watu tofauti.
Naam.
Ushanifahamu? Na inapofika mpaka mambo yanakwenda kwa rais, kama vile yeye huyo kijana alipomfika Rais Hussein Mwinyi, kwani alishindwa kumtia ndani? Hakushindwa ati. Yesu katangaza kwenye vyombo, nimempiga barua usiku, majiuzulu mie. Hussein Mwinyi si angesema ati mtieni ndani huyo, angetiwa. Lakini kwa kuwa rais katumia ile aina ya busara za kiraisi.
Taasisi ya rais na system wangekubali kusikiliza ukweli wa Mheshimiwa Simai ukitolewa hadharani?
Ngoja nikwambie, kwani kila kitu kinatolewa hadharani? Kwani kila kitu kinatolewa hadharani? Kwani kila kitu kisemwe? Kuna vitu vingine havisemwi.
Rais kasisitiza, angesema kweli, kwa nini amejiuzulu?
Ndo Rais Hussein Mwinyi hoja yake, hoja ya mheshimiwa rais, angesema kweli. Na unajua kusema kweli ni kitu gani? Nikwambie.
Naam.
Ukweli, najua hata watazamaji wanaweza kutofautiana na mimi. Yule mshenzi nini, yule kishazeeka. Simai kashindwa kazi bwana. Huu ndio ukweli. Simai kashindwa kazi. This is a public job. Ile kazi ya siasa. Ana jimbo. Kachaguliwa na watu kule. Unakwenda kujiuzulu. Wale walikupigia kura unawaambia nini? Unawajiuzulu kwa sababu ambazo hazina msingi, eti mazingira yamenifanya kazi ngumu. Mazingira gani? Sasa hayo mazingira magumu, wewe ndio uya improve hayo mazingira.
Sijui unanielewa?
Na kwa mazingira ya Mheshimiwa Simai kujiuzulu, chama kina hatua yoyote ambayo kinatakiwa kifanye? Maana ni waziri lakini pia ni mwakilishi kutoka Chama cha Mapinduzi. Kuna taratibu zozote za kichama ambacho chama kinatakiwa kichukue kwa Mheshimiwa Simai?
Ndio, wallahi kitachukua. Mimi najua ushatoka uwaziri, manake wewe ni political failure. Unanielewa? Katika serikali cheo cha mwisho kabisa ukiacha rais, wewe waziri ni principal helper wa rais. Unatakiwa uoneshe pale uwezo wako wote wa kumsaidia rais. Unasema unajiuzulu huku umepigwa kura na wananchi. Expectations za wananchi kwamba uwatendee haki serikalini kule, uwaombee matatizo yao, utatue matatizo yao. Fursa ya uwaziri inakudetermine uyaseme ndani ya Baraza la Mapinduzi, ndani ya cabinet kule kuna hivi hivi in the cabinet. Na katika cabinet vile vile kuna sura mbili za kusema. Kuna sura wakati wa kikao cha Baraza la Mapinduzi, you talk verbally, lakini kuna sura ya pili unapeleka waraka, unaitwa waraka wa Baraza la Mapinduzi au waraka wa Baraza la Mawaziri. Of course unaandikwa na wataalamu wako huku, lakini idea ni zako wewe. Waraka una table pale kwenye Baraza la Mapinduzi au Baraza la Mawaziri, unakuwa discussed pale. Ule waraka ukipita pale ndio inakuja katika ile kanuni ya nini, ya collective responsibility.
Na mfano ubahatike kukutana na Mheshimiwa Simai, alikuwa kijana wako, amekuja mara kwa mara ofisini kwako, ukamfundisha siasa, ukampatia ushauri.
Sio kwamba nimemfundisha mimi, jamaa yangu nakwambia.
Naam, naam.
Na alikuwa anakuja.
Naam. Ukutane naye leo au kupitia Alfatah TV Online, mtazamo wako kwa Mheshimiwa Simai kateleza wakati huu ambao sasa kila mtu anamtafakari Simai, ungependa kumpa neno gani?
Haya, mimi nampa falsafa ya Wachina.
Naam.
Kuna mwanafalsafa wa Kichina anaitwa Confucius. Mwewe kumsikia huyu?
Hapana.
Huyu Confucius ana maneno mengi ya busara.
Naam.
Anasema kujikwaa si kuanguka. Anasema hivi?
Kujikwaa si kuanguka.
Si kuanguka. Sasa mwanangu huyu Simai huyu kajikwaa, hakuanguka. Mungu akimjalia kumpa umri mrefu, ana long to go. Kijana huyu bado. Sasa ajireform. Na kujireform vipi? Sikishatoka kwenye system, maana yake akae kimya.
Naam.
Na mimi ingekuwa yeye, hata ule uwakilishi ingejiuzulu.
Asante. Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, kwa kweli umeweza kustafidi na hasa sisi wanasiasa vijana watarajiwa, basi tumeweza kujifunza kutoka kwa mzee wetu mzee Enzi Talib, na tumeweza kujifunza mambo mbalimbali. La muhimu ni kuweza kuyachukua na kuyafanyia kazi, lakini tumeweza kupata majibu juu ya ile dhana ambayo tunaambia viongozi wa Zanzibar mwiko kujiuzulu. Kumbe viongozi mbalimbali katika awamu mbalimbali wameshai kujiuzulu, na hao tuliwaona katika miezi ya karibuni basi sio wa mwanzo kujiuzulu. Jambo la msingi kwa kweli ni kuweza kutekeleza wajibu wetu pale ambapo tunapoaminiwa na kupewa dhamana mbalimbali kuweza kuwatumikia wananchi. Ndio lengo hasa la kupewa nyadhifa na nafasi ambazo tumepewa. Mimi ni Rashid Salum Mohamed na hii ni Sema Nasi ya Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.